Vipi wewe Lexa, hujamaliza kupiga deki hapo?
Wanasema
Hujamaliza kupiga deki hapo, nimekuacha saa ngapi?
anamalizia hapa tu, bado hapa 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 tu, bado hapa tu.
Okay, harakisha juu kuna mahali nataka kufika saa hii. So fanya haraka na kuna ile gari pia nimeachia yule jamaa aoshe, lakini sijui kama amemaliza.
Yule jamaa amesema yuko busy kiasi, amesema mimi nikimaliza niende nikuoshe mimi.
Basi harakisha bana, juu na harakisha kidogo time kuna mkutano mahali nawahi kufika saa hii.
Amoxide!
Nani kwani?
Disba.
Disba yupi?
Yaani umenisahau?
Nikumbushe bana, mambo mengi niko nayo, labda nimekusahau. Hebu nikumbushe.
Si ni Amoxide ulisoma na wewe?
Oh, ni wewe tulikuwa na wewe shule.
Yaani umenisahau tena?
Nimekusahau bana, ndio hivi unaniona bana. Sasa mimi na wewe na hali ambayo uko sasa, nakukumbukaje mimi?
Na umeendelea kweli.
Ndio hivyo nimenawiri, ni jumba ni kama hili unaoliona, yani maisha yapo sawa kabisa. Na hapo nilikuwa nataka kuwahi mahali kidogo kwa sababu mambo ya biashara, mjengo pia kuna vitu zinazosubiri kufanya.
Sasa mimi kama unavyoniona hivi nimecharara ndugu yangu, eh? Si unistiri.
Nitakusiri vipi yani kwa hali ulio sasa kwa sasa hivi, kwa sababu ulikuwa unafaa kuwa kuja tu vizuri, kwa sababu nimekuona nakujua tu ni kwa vizuri, lakini sasa naona umekuja hali mbaya, yani sikuelewi, unakaa yani mambo ndo hayo tena. Vipi tena kulikuwaje?
Yaani nilipomaliza shule, yaani maisha ya msoto ndo yakaanza sasa.
Yakaanza eh.
Ah, ndugu yangu nimechapa, jua limenichapa bro.
Ulipotelea mtaa gani kwani baada ya shule? Kwa sababu unaona tulikuwa shuleni vizuri tuki eh?
Mimi si nilikuwa nikiishi Sogora.
Sogora kule mtaa ule wa chini.
Eh, kule Sogora kule kwa kina Machimbo yule jamaa yule nani yule.
Oh, kina Charioni.
Eh, Charioni yule jamaa aliyekuwa lakini nini pale kwenye ile nini yetu.
Oh, nimekumbuka bana. Eh, long time kweli. Vipi maisha iko vipi?
Maisha imecha. Na ile gari ni yako bro.
Gari ni yangu na si ile peke yake. Gari ninazo nyingi mbona, na hali ni unaniona hapa. Mjengo ndio umesimama, lakini japo kuna vitu vingi nahitaji kufanya, lakini kwa sasa hivi mambo yanaendelea tu vizuri. Vipi?
Sasa ndugu yangu, si unaweza nipatia na mimi hata kazi, nikapata hata kama ni kitu cha kula.
Kwani una kitu cha kula wewe?
Ah, nimekaukiwa ndugu yangu, niandike kazi hata kama ni ya kuosha choo ndugu yangu.
Okay, vizuri kwa sababu umekuja na wazo hilo, ila naomba nikupe pole kwa sababu siku uliyofika si siku ambayo ulikuwa unafaa kufika, kwa sababu ungelikuwa unahitaji kazi ungefika miaka ya nyuma, kwa sababu sasa hii kama sijakosea ni mwaka wa pili sasa hii nimefunga mambo ya kusajili watu wa kazi na biashara zangu ziko vizuri, sihitaji tena mtu wa kazi yani kwa sasa hivi, kwa sababu mambo yanaendelea tu vizuri yani. Si unanielewa?
Kwa hivyo unamaanisha nimekosa kazi?
Ndio, ningependa kusema umekosa kazi kwa sababu ni kama unavyoona nilivyokuelezea kwamba biashara zangu, makampuni yangu pia yapo tu sawa na hakuna kitu ninachohitaji kwa sasa, kwa sababu kama ni pesa iko, wafanyikazi wapo wa kutosha. Kuna kitu gani nahitaji mimi eh?
Yaani hata mimi rafiki yako, yani nimefikia mkataa kwamba hata unaweza ninyima kazi na uwezo unao ndugu yangu.
Si hivyo, ila utajiri ni wangu, si wako. Isitoshe pesa ni zangu, si zako. Si unanielewa? Nakumbuka shuleni nilikuwa nakwambia soma kijana, soma Disba, soma Disba. Nilikuwa nakulazimisha kabisa, unasinzia class, nakwambia soma. Masomo ndio muhimu na ndio nguzo katika maisha. Lakini wewe mara nyingi nakupata uko katika mchezo mwingi ambao hauna faida katika maisha. Mara uko na wasichana kule chini, mara uko huku, mara wewe ni mambo ya jikoni. Wewe kwanza jikoni, wewe ulikuwa nakujua jikoni wewe. Nilikuwa nakwambia mimi wache hizo tabia. Mambo ya jikoni wacha. Lakini kila saa wewe jikoni, time ya break ndio hivyo, wewe ndio unamaliza mikate jikoni. Nilikuwa nakukanya ndugu yangu, achana na hizo tabia kwamba wewe unafaa kusoma. Kwanza wewe ni mtoto wa kiume unafaa kusoma. Okay, naona kuna mtu ananipigia. Hello? Oh, naam, niambie. Ya, nipo sasa hizi ndio nilikuwa nafaa kutoka sasa hivi kwa sababu ya muda ni hivyo umeniambia kwamba nafaa kufika sasa hivi, lakini nafika sasa hivi. So nisubiri hapo hapo nafika. Ya, nafika sasa hivi. Okay bro, naona umekuja siku mbaya na nafaa kufika mahali sasa hivi kwa sababu nachelewa mambo ya kazi, si unajua tena. Kwa hiyo wewe mavipi? Mimi wacha niende zangu, tutapatana.
Kutwasoma bro ni mashida kweli. Mi niliambiwa soma mwanangu, soma. Ah, mimi ni mambo na mademu moshi yani. Angalia sasa shida yenye naipata sasa hii bro. Yani mtu ana mabiashara nini na hata kuniajiri yani hataki yani. Si ningesoma mimi si ningekuwa kama yeye mimi bro. Sijui nimekosa nini kwa Mungu kabisa.
Sasa basi, ukitaka upate raha duniani, yeah, we subscribe.